Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, Mungu wa huruma, uliye mwingi wa fadhili na rehema, tunakushukuru mno kwa ajili ya pendo lako kuu kwa ajili ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya siku njema hii, siku ya leo ambayo umetujalia watoto wako kuingia hemani mwako. Tunawaleta watoto walio mbele za madhabahu yako hii Mungu mikononi mwako, nikiwaunganisha na madhabahu yako ya kimbingu. E Mungu Mwenyezi Mungu unayetujua si watu wako kadiri ya mapenzi yako, nakusihi na kuomba e Mungu kawaangalie watoto kwa jicho lako la ubaba na kisha ukawakumbatie kwa mkono wako wa kuume. Mungu wetu, twasihi na Roho Mtakatifu wako akashuke ndani yao, ili akahuishe upya roho zao, nafsi zao na miili yao, ili wakadumu katika pendo lako, wakutumikie wewe sawa na mapenzi yako. Tunakuomba e Bwana Mungu ukawapiganie, ukawashindie katika hatari za kiroho na kimwili, ukawaepusha na majaribu mbalimbali ya shetani, wakaendelee Mungu kudumu katika pendo lako, wakikuwa katika kicho chako, ili wakiendelea kukutumikia wewe kadri ya mapenzi yako. Mungu umesema watoto ni zawadi na baraka katika maisha yetu. Nasi tunasema asante kwa baraka hii ambayo Mungu wajalia wazazi hawa. Mungu unao wamewaleta watoto mbele za madhabahu yako, kudumu pamoja nao katika utukufu wa jina lako Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Watoto pokeeni baraka wa Bwana. Bwana wabarikie na kuwalinda. Bwana waangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, ni kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye ni salama, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, ni mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga, kwake nasimama, ndiye salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, damu yake na sadaka inategemea daima, yote chini ya kisha, ni Mwokozi atanitosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nitakupigia makofi, wewe ni Omega wa kweli. Nitakupigia makofi, wewe ni Omega wa kweli. Nitakupigia makofi, wewe ni Omega wa kweli.
Karibu Yesu, mahali hapa karibu. Karibu, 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 Baba, karibu, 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 Baba, karibu Yesu, mahali hapa, karibu Yesu, mahali hapa, karibu, Baba, karibu, karibu, ewe karibu, sema tena karibu, Baba, karibu, Ebeneza karibu, Msaidizi karibu, Adonai karibu tena, Ebeneza karibu, Karibu, ni wewe Bwana karibu, Ebeneza karibu, wa upendo karibu tena, Ebeneza karibu, ndiyo Bwana karibu, ewe karibu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Baba, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
Mwana-kondoo ameshinda. Mwana-kondoo ameshinda. Mwana-kondoo ameshinda. Vigelegele kwa Bwana. Vigelegele kwa Bwana. Asante sana. Basi kama tulivyokwisha kupata neno letu kutoka Kiongozi Kalenda, Injili ya Yohana mlango ule wa 14 mstari wa 15 hadi wa 21. Neno la Mungu katika Kiongozi Kalenda ya kanisa letu la Moraviani, Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 15 hadi wa 21. Hadi ule wa 21. Nitakwenda kusoma. Neno la Mungu linasema hivi: mkinipenda mtashika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele, ahadi ya Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu hautaniona tena, bali ninyi mtaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi ndani mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. 21 na mwisho. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Amen. Basi leo hii tunakwenda kufundishana habari za ahadi ya kushuka kwa Roho Mtakatifu. Habari ya kushuka kwa Roho Mtakatifu. Naomba kama unaweza kuandika ili utulie vizuri uweze kujua habari za Roho Mtakatifu. Na katika habari za kumfahamu Roho Mtakatifu anashuka, anatoka wapi, hatuna budi pia kugusa habari za Utatu Mtakatifu wa Mungu, kwa sababu watu wengine hawafahamu Utatu Mtakatifu au nafsi tatu za Mungu ni kitu gani? Nafsi tatu za Mungu ni kitu gani? Kwa sababu hiyo, naomba kama unaweza kuandika, kama unaweza kusikiliza vizuri, basi uelewe vizuri habari hizi za ahadi ya kushuka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Kitu kinachowachanganya watu ni ile habari mtakatifu, ndio kinachowachanganya watu. Lakini Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe ambaye huyo alitoka kwa Baba akaja hapa duniani. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe Roho Mtakatifu ambaye ndio huyo anayekuja hapa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu tunaweza kumfahamu vizuri tunapoweza kuangalia habari za nafsi tatu za Mungu. Nafsi tatu za Mungu. Nafsi tatu za Mungu. Maana yake ni kwamba Mungu amekwenda kujidhihirisha katika nafsi tatu. Nafsi tatu za Mungu. Hizo tutakwenda kufahamu kwa kutumia mfano mzuri, mfano mzuri kabisa ya kwamba tuna mti wa parachichi. Kila mmoja anafahamu parachichi. Tumejifunza katika sayansi kwamba mti wowote una sehemu kuu tatu. Una sehemu kuu tatu. Kwa sababu hiyo mparachichi una mizizi, huo mti una mizizi, una shina, una majani. Na kila sehemu inafanya kazi yake kwa kushirikiana na mwenzake. Mfano, mizizi inafanya kazi ya kufyonza maji kwenye ardhi pamoja na madini mbalimbali na kupandisha kuja kwenye shina. Haleluya! Ina madini mbalimbali kwenye ardhi na kupandisha kuleta kwenye shina. Tukishatoka hapo tunakuja kwenye majani. Majani yanatengeneza chakula, yanarekebisha hali ya hewa kwamba joto limezidi au ni nini, wanarekebisha rekebisha na nini na nini. Ndio ni mashine inayotengeneza chakula cha mmea, ndio inafanya mmea unastawi vizuri. Ukiona mmea unastawi vizuri, basi majani yako safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika mfano huu wa mti hatuwezi kusema kwamba kuna miti mitatu, la hasha, bali kuna mti mmoja wenye sehemu kuu ngapi? Tatu. Kadhalika hata Mungu, tuna Mungu Baba, tuna Mungu Mwana, tuna Mungu Roho Mtakatifu. Lakini huwezi kusema kwamba kuna Mungu watatu, hapana, bali ni Mungu mmoja katika nafsi ngapi? Tatu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu wakati anashuka hapa duniani alitoka kwa Baba akaja hapa. Yesu Kristo wakati anakuja duniani hapa kuzaliwa alitoka kwa Baba akaja hapa. Kwa sababu hiyo katika nafsi hizi tatu uko pamoja, yaani Yesu Kristo, Roho Mtakatifu na Baba wako pamoja, wako pamoja, ila si Mungu watatu, ukizingatia mfano wa huo mti niliokuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma
Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 42, neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye aliyenituma.
tusome Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe anawadhihirishia watu na kueleza kwamba nimetoka kwa Baba.
Nimetoka kwa Baba, ndiye amenituma nije hapa. Kama tunavyoona habari za huu mti, huu mti unafanya mawasiliano kuanzia chini kwenye mizizi hadi kufika kwenye majani kule, kuna mawasiliano ambayo yanafanyika. Kwa hiyo hata ujio wa Yesu na wenyewe vivyo hivyo, ujio wa Roho Mtakatifu uko vivyo hivyo, kuna mawasiliano, wanakaa pamoja, ila si Mungu wa tatu, bali ni Mungu mmoja amejifunua katika nafsi tatu. Amejifunua katika nafsi tatu. Tunaambiwa hata katika uumbaji pale Mwanzo mlango wa kwanza kwamba Roho wa Mungu akatulia juu ya kilindi cha maji. Roho wa Mungu ni Roho Mtakatifu, yule yule. Yule yule ndiye anafanya kazi. Ni yule yule. Kwa sababu hiyo tujue kwamba Yesu Kristo anafanya kazi kwa timu, kwa maelekezo, ili kuweza kuhakikisha kwamba watu wanamfahamu Baba na watu wanamfahamu Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema tuko pamoja na Baba. Hebu tusome Yohane 10:30. 10:30.
Sura ya 10:30 anasema, mimi na Baba tu mmoja.
Yesu mwenyewe anawaambia wanadamu, anasema hivi, mimi na Baba tuko pamoja. Tuko pamoja. Ukikata ule mzizi basi mparachichi unakauka. Yale kwenye shina la mti, mti unakauka. Ukipruni majani yale kwenye mparachichi, mparachichi unakauka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kitu kimoja, huwezi ukatenganisha, huwezi ukatenganisha, huwezi ukatenganisha. Na ndio maana hata katika ubatizo Yesu wakati anaagiza wanafunzi wake anawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatize kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Kwa sababu hiyo inakuwa tayari umekamilisha kabisa habari za Mungu na umeeleza yale ambayo Yesu mwenyewe aliagiza. Anaposema mimi na Baba tuko pamoja, ana maana ya kwamba hakuna kutengana. Wameshikamana. Wameshikamana. Huwezi kuwatenganisha Roho Mtakatifu, Yesu Kristo na Mungu mwenyewe, huwezi kuwatenganisha, wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu tumekuja kuona tena dhahiri kabisa katika Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 3. Tusome pale. 3 mstari wa 16 hadi 17.
Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17. Maandiko ya Mungu yametunzwa hivi: Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu.
Yohana Mtakatifu sura ya 3.
Sura ya 3
Na ni Mathayo. Mathayo Mtakatifu sura ya 3
Kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari
wa 3 mstari wa 16 hadi 17.
wa 16 mpaka ule.
17.
Maandiko ya Mungu yametunzwa hivi: Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni Yordani, mto wa Yordani. Watu walikuwa wengi sana na waliona kwa macho ya nyama kabisa, kila kitu waliona pale. Waliona utatu ukajidhihirisha pale. Yesu alikuwa pale pale aliyebatizwa Yesu Kristo mwenyewe, lakini wakaona Roho Mtakatifu kwa alama ya hua au njiwa akashuka pale, lakini wakasikia sauti kutoka juu ikisema, huyu ndio mwanangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa hiyo utatu unakamilika, huwezi kutenganisha. Kwa hiyo anaposema nitawaletea huyo msaidizi Roho Mtakatifu, ambaye huyo atakuja kuwafundisha yote niliyokwisha kuwafundisha ninyi. Fariji watu wote, anafariji watu wa aina wote, katika ofisi zote anafanya kazi yeye. Ofisi zote anafanya kazi, maana ndio kiongozi aliye tuliopewa kwamba yeye ndio atakuwa ni kiongozi wetu. Yeye pia ni mwalimu.
Ndiye anayekufundisha unapokuwa na maombi unaomba, ndiye anayekufundisha namna ya kuomba yeye mwenyewe, namna ya kutamka, ndiye anayesema sema hivi. Ni mwalimu, ni mwalimu yeye, na yeye ni msaidizi. Umeshindwa, jambo limekushinda, yeye ni msaidizi wetu, tunamuita, naomba unisaidie, na kusaidia yeye. Huyo Roho Mtakatifu ndio kazi yake, na ndio akasema sitawacha yatima, nitamleta msaidizi atakuja kuwasaidia ninyi ili kuwakumbusha. Na akawaambia msitoke pale Yerusalemu mpaka atakaposhuka yule Roho Mtakatifu. Yeye huyo ndiye atakayewakumbusha mambo yote, na yeye atawapa nguvu ya kufanya kazi ya Mungu. Tunaona kazi ya Roho Mtakatifu pale Yerusalemu wakati kanisa linaanza, kanisa la Kikristo pale Yerusalemu, ile karne ya kwanza pale Yerusalemu, wakati wa Pentecost inashuka pale, tunaona Roho Mtakatifu alifanya kazi wazi wazi na kila mmoja alishangaa. Matendo ya Mitume sura ya 2 tunapata pale. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu anashuka muda wa saa 3 asubuhi, anashuka, watu wanasema kwa lugha. Maana yake Mrungu anasema Kinyiha na Mnyiha anasikia Kirungu. Kwa hiyo unaposema Kinyakyusa mimi nakuelewa. Kila mmoja anapata lugha na watu wakaelewana. Kila mmoja akasikia lugha mbalimbali ya mwenzake na waelewana vizuri. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ndiye anayetujalia namna ya kutamka na namna ya kufanya. Kwa hiyo tunaposema habari ya Roho Mtakatifu, huyo ndio mwalimu wetu na ndio kiongozi anayetuongoza kutufundisha kutenda mema, sio mabaya. Roho Mtakatifu ni nguvu kamili ya Mungu inayotenda kazi kila siku hapa duniani. Kwa hiyo ukimwamini Yesu Kristo na kushika amri zake, anasema atakupenda na Baba atakupenda. Kwa hiyo Yesu Kristo ukimwamini utapata Roho Mtakatifu atakuja kwako, Mungu atakuja kwako, kwa sababu tayari umempenda Yesu, na Roho Mtakatifu atakuja kukaa kwako na atakuongoza na kufanya. Haleluya. Yohana 14 mstari wa 12. Yohana 14 mstari wa 12.
Yohana 14 mstari wa 12 anasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam hata kubwa kuliko hizi atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaendelea kusisitiza, mtu anayeniamini atafanya kazi hizi nizifanyazo, naam na kubwa zaidi kuliko hizi, maana mimi naenda kwa Baba. Bado anasisitiza kwamba yuko pamoja na Baba, wanashirikiana pamoja, bado anatoa msisitizo. Kwa sababu hiyo tunatakiwa tumpende Yesu, tumtii, tuheshimu neno lake, ndipo tutaona kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Manake Yesu anatueleza waziwazi kwamba anayekuja huyo inatakiwa muheshimu, mumuelewe anachokizungumza, muelewe. Na katika neno la Mungu tunasoma habari ya kwamba dhambi zote binadamu anaweza akasamehewa. Haleluya! Isipokuwa kukufuru Roho Mtakatifu, hiyo dhambi haiwezi kusamehewa. Maana ile nafsi, nafsi ya mwisho, ni nafsi ya mwisho, ni nafsi ya mwisho. Dhambi zote tunaweza kusamehe, isipokuwa kumkufuru au kumkataa Roho Mtakatifu haiwezekani. Pale hakuwa na msamaha tena, ndio maana walikufa, kwa sababu pale walifanya vibaya kutokana na agizo la Mungu. Ndugu zangu wapendwa, katika fundisho hili ambalo tumekwenda kujifunza juu ya kufahamu Utatu Mtakatifu wa Mungu ambao ni nafsi tatu za Mungu. Nafsi tatu za Mungu, tufahamu kabisa ya kwamba ni Mungu mmoja aliyejidhihirisha katika nafsi tatu. Kwa sababu hiyo tuendelee kunyenyekea mbele za Mungu na kumwamini Mungu muumba mbingu na nchi, maana huyo ndiye Mungu ambaye ameumba vyote, na Yesu Kristo mkombozi ambaye huyo ni mpatanishi sisi kwa Mungu, ni daraja la kumfikia Mungu. Yeye alikitoa kwetu ili tuweze kuwa mali ya Mungu, akatoa damu yake, na ile damu akalipa shetani Shetani alipolipwa tukawa mali ya Mungu. Tunaitwa sisi ni watoto wa Mungu kupitia kifo cha Yesu. Na Roho Mtakatifu anapoona wewe unamwamini Yesu Kristo, anakuja kwako, anakaa. Lazima tuwe kitu kimoja, ndipo Mungu atakwenda kutubariki. Tusimame. Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu na uweza, asante kwa kuwa tumejifunza habari za ahadi ya kushuka kwa Roho Mtakatifu kuja kwetu, ili huyo atujulishe yote Bwana, habari zote ambazo umezifanya wewe Bwana. Roho Mtakatifu ni mwalimu, ni kiongozi, ni msaidizi wetu, na huyo ndio tunayemtegemea kwamba kila wakati na kila muda anatufundisha yeye juu ya habari zako, e Mungu wetu. Tunaomba Roho Mtakatifu aingie ndani ya mioyo yetu, atuongoze, afanye makao, ili sisi tuweze kukutumikia wewe katika uaminifu. Katika jina lako Yesu Kristo tunamkataa shetani na mamlaka yake yote akashindwe. E Roho Mtakatifu, ingia ndani ya mioyo yetu, ukatuongoze, ukatusaidie. Kwa Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu tukiomba na kuamini, amen.
Nakushukuru kwa ajili ya kufika wakati huu ambapo sasa tumekwenda kuabudu wewe, tumekutukuza wewe, tumetoa sadaka ya Bwana Mungu wetu. Asante kwa Yesu Kristo ambaye ulimtoa akaja duniani, akaja kulipa deni e Bwana. Na sasa tunakutolea shukrani hizi, ukazipokee. Wapokee wale wote waliokutolea Bwana, ukawabariki katika maisha yao, ubariki familia zao na kazi zao. Mungu wetu, watakabali Mungu wetu. Mungu, tunakwenda kuomba kwa ajili ya majanga na mikosi, tukanyamaze kimya, magonjwa na maajali vinyamaze kimya ya Bwana. Mungu, tunaomba upate kujitukuza Mungu wetu kwa watoto wako hao Bwana. Tunaomba Roho Mtakatifu tupe imani ya kweli, tukutegemee wewe, maana ni Mungu pekee Bwana. Kwa ajili yako wewe Bwana, maana umetupa, tunakurudishia wewe Bwana Yesu. Ukatubariki katika jina la Yesu Kristo aliyefundisha kuomba hivi. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe, ututie majaribuni, lakini utuokoe kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Pokeeni baraka wa Bwana nyote mnamtegemea Mungu. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake fadhili. Bwana akuinulie uso wake penye amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kweli atukuzwe Yesu ndiye Bwana tu. Yeye hutubariki.
Kwa uitiko na uvumilivu wenu. Sasa tumefika mwisho wa ibada yetu. Wakati wa kutoka humu ndani watamtukuza kwa wimbo umoja kina mama pale nje kwaya ya Jordan.
Mimi naitwa Peter Kalinga. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Nimejifunza mambo matatu kulingana na masomo yalivyosomwa. Msomaji wa kwanza akasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17. Ni habari ya mtumishi Paulo anawakuta watu wa Atene na jinsi ambavyo walivyokuwa wanamwabudu, akakuta mioyo yao zaidi imejikita katika habari ya dini. Lakini Paulo anawaambia kwamba mimi nawaletea Mungu muumba mbingu na nchi, aliyeumba vitu vyote. Na kusudi la Paulo awageuze wale watu wamjue Mungu. Niliposoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3, ni habari ya marejesho, jinsi gani Petro anawaambia watu wote kwamba kila atakayelishika neno la Mungu kwake kuna ulinzi. Lakini somo la pili, la tatu ambalo ni la mahubiri ni habari ya Yohana sura ya 14 mstari wa 15 na kuendelea pale mahali, ni habari ya Yesu anawaambia wanafunzi jinsi ambavyo amesema mkizishika amri zangu mtalishika neno langu. Anawaambia habari ya Mungu yuko katika hali ya utatu. Na mtumishi wa Mungu aliyekuwa akihubiri siku ya leo ameweka mifano juu ya mparachichi. Mimi nikajifunza kwalo kwamba Mungu yuko katika hali ya utatu, Mwana na Roho Mtakatifu. Akasema katika mparachichi kuna mizizi, kuna shina na matawi. Hivyo katika mti huo wa mparachichi huwezi kusema ni miti mitatu, bali ni mparachichi mmoja, kama vile Mungu ni mmoja, yuko katika nafsi tatu. Tujifunze nini? Habari ya Mungu amesema tukilishika neno lake kwake kuna ulinzi. Tukilishika neno lake kwake kila kitu tutapata. Hivyo Mungu atusaidie katika maisha yetu, katika kuishi kwetu. Ni habari ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni uhai, neno la Mungu ni chakula. Mungu atusaidie sana katika kuishi neno la Mungu. Amina. Asante, asante.
Mimi kwa jina naitwa Gerard Simoni Mwasenga, ni muumini wa kanisa mahali ambapo tumeabudu kwa siku ya leo. Katika neno la leo nimejifunza neno la mtumishi mchungaji ambalo amefundisha, ambalo linahusu kwanza kabisa ni kushika amri. Mungu alituasa na kutuhimiza kwamba tushike amri zake. Manake kama Mkristo hujashika amri zake, huwezi ukaenenda na nguvu ya Mungu, kwa maana hujashika amri. Amri ni neno la Mungu ambalo linatufundisha kwamba tutembee katika neno lake. Tukitembea katika neno lake, tutakuwa waumini ambao tunampendeza Mungu. Maana yeye ametuasa kabisa kwamba shikaye amri zake huyo ndiye rafiki yake na mpendwa wake. Kwa hiyo usiposhika amri, manake huna ushirika na Mungu. Alafu pili, nimejifunza katika kushika amri lazima ushukiwe na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ni utendaji wa Mungu mwenyewe katika kujifunua kwa mwanadamu. Baada ya Kristo Yesu kuondoka kwenda mahali ambako aliandaliwa, ndipo alipowaambia wanadamu kwamba hamwezi mkafanya kazi bila nguvu ya Mungu. Na nguvu ya Mungu akatuahidi kwamba nitawaletea, ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza, Roho Mtakatifu ndiye anayetufundisha, Roho Mtakatifu ndiye anayetuvuvia kiutendaji. Tunatenda kazi ya Mungu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu huwezi ukatenda kazi ya Mungu, manake nguvu utakuwa huna. Na huyo Roho Mtakatifu ndiye anayekamilisha katika utatu wa Mungu Mwenyezi mwenyewe. Kwa nguvu yake Roho Mtakatifu tutakwenda hata sehemu ambazo hazingiriki, sehemu zenye shida, sehemu zenye matatizo, lakini huyu Roho Mtakatifu atatupa nguvu. Tutatenda kwa nguvu yake, tutatenda kwa imani yake, tutatenda kwa mwenendo wake. Ndivyo nilivyojifunza kwamba tuwe na Roho Mtakatifu ili tutende kazi yake kwa uwezo wake. Asante, asante kwa maneno haya, asante kwa Roho Mtakatifu jinsi alivyotuvuvia na kutuongoza kwa siku ya leo. Mungu abariki neno lake, abariki neno ambalo ametufundisha katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zainabu Moses, natokea kanisa la Moravian Airport Sumbawanga. Neno ambalo tumeenda nalo kwa leo kwa siku ya Jumapili, habari ambayo nimejifunza kulingana na mchungaji alivyoelekeza ama alivyotufundisha. Mchungaji wetu amesema kifungu cha maneno kutoka Yohana 14:15 mpaka 21. Habari za upendo ndilo neno ambalo nimejifunza kuhusiana na upendo. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Maanake hapo upendo ndio unaogusa, na neno la Mungu hata katika amri zile 10 neno kuu ni upendo. Pendaneni ninyi kwa nini. Maanake pasipokuwa na upendo hatuwezi kuenenda. Vile vile neno ambalo tumejifunza kulingana na siku ya leo linatokana kwa jinsi nguvu ya Roho Mtakatifu ama tabia za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwalimu, Roho Mtakatifu ni kiongozi, Roho Mtakatifu anaelekeza namna gani tunatakiwa tuenende katika maisha tunayoishi kama wanadamu. Usipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yako, lazima utamwacha Mungu na utaiacha ile njia ambayo ni njia ya kweli. Hivyo tunatakiwa tuenende katika Roho Mtakatifu, pia tuenende katika matendo ambayo yanampendeza Mungu. Pasipo kumpendeza Mungu hauwezi, pasipo kutenda yale matendo ambayo yanampendeza Mungu, manake nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatuelekeza ni namna gani tunatakiwa tuenende, namna gani tunatakiwa tuiache dhambi. Pia Roho Mtakatifu anatuelekeza kwamba hapa pale, kama nguvu ya Roho Mtakatifu haipo ndani mwako, hauwezi kuenenda sawasawa na matendo ambayo anatakiwa mbele za Mungu. Hivyo kama kanisa tumeelekezwa namna tunatakiwa tumtii au tuitii ile sauti ya Roho Mtakatifu. Wakati mwingine tunaitwa ili tuweze kuitii ile sauti ya Roho Mtakatifu. Hivyo kama kanisa tunatakiwa tuenende namna ambavyo nguvu na Roho Mtakatifu akituvuvia, kama vile ambavyo katika Matendo 2 nasema walioivia Roho Mtakatifu wakanena kwa lugha mbalimbali, ni kutokana na uwepo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hivyo tunatakiwa tuenende, hasa katika neno la leo ya Jumapili tumejifunza habari ya upendo. Upendo ndio ulikuwa neno kuu, na kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Hivyo tunatakiwa tumpende Mungu na tuzishike amri zake, na Mungu atusaidie tuenende sawasawa na mapenzi yake. Amina. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Eva Daudi Minga, ni mshirika katika kanisa la Airport Moravian. Katika somo la leo tuliojifunza kanisani, mhubiri ametufundisha kuhusu maswala namna Bwana Yesu alivyopaa kwenda mbinguni, hakutuacha yatima. Ilikuwepo ahadi kati yetu sisi na Mungu, ambapo Bwana Yesu alituahidi kwamba tukimpenda na kuzishika amri zake hatotuacha yatima, atatumia Roho Mtakatifu atakayetusaidia, atakayetuongoza katika mambo mbalimbali na kwa namna tunavyoishi hapa duniani. Tunaona kwamba Roho Mtakatifu si yeye peke yake, ila amejiinua katika utatu mtakatifu wa Mungu ambao ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Katika hilo tunaona kwamba hakuna lolote linalowezekana ukikiamini kimojawapo Mungu peke yake, mpaka umwamini Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ndipo ukuu mtakatifu wa Mungu uweze kutimilika. Nimejifunza pia kwamba katika masuala ya ubatizo viongozi wetu wanasimama katika ukuu wa Mungu katika Utatu Mtakatifu, wanabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa sababu bila hivyo hakuna lolote linaloweza kutendeka linalohusiana na Mungu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Ayubu Anthony Mrwafu. Ni mwenyeji na ninayeabudu katika ushirika wa Airport katika wilaya yetu ya Sumbawanga mjini, mkoa wetu wa Rukwa. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wawezeshaji wa hii TV ya Baraka FM ambao wametufikia na sisi hata kwa jimbo letu sasa la Rukwa, na tunamuona Mungu kwa ukubwa kwa sababu wamekuwa ni msaada mkubwa kwa ajili ya injili ifike kila mahali. Lakini kwa habari ya leo tunashukuru Mungu, tulikuwa na ibada nzuri, ibada yenye kupendeza, ibada yenye mafuta makubwa ambayo tumehudumiwa na mchungaji wetu Tangale kwa kiwango kikubwa, na ametuelekeza kwa habari ya ujio wa Roho Mtakatifu pamoja na kazi ya Roho Mtakatifu. Ni neno ambalo limekuwa baraka mno kwa kiasi kikubwa kwenye nafasi ambayo ametuelekeza sisi kama watumishi wa Mungu na kama wana wa Mungu na hasa kama kanisa linalosubiriwa kunyakuliwa. Ametueleza ya kwamba ni muhimu sana kujua kazi ya Roho Mtakatifu na namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kawa msaada kwenye maisha yetu. Ametuambia yeye ndiye mwalimu, yeye ndiye kiongozi, lakini na yeye ndiye mnenaji kwenye kila hatua ambayo tunainena. Kwa hiyo imekuwa ni ibada yenye baraka, imekuwa ni ibada yenye ushuhuda mkubwa, imekuwa ni ibada yenye kumsifu Mungu. Tunawashukuru sana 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 kwa ajili ya nafasi hii ambayo watumishi wa Mungu wamejitoa kwa namna ya kuja kwenye ibada, wameacha ratiba zao, wameacha kazi zao. Lakini zaidi ni hawa watumishi wa Mungu ambao wamekuja kwa niaba ya TV ya Baraka FM kwa ajili ya kuja kutusaidia sisi ili injili ifike mbali zaidi kwenye mkoa wetu na kwenye jimbo letu la Rukwa. Tumekuwa tukiona mahali pengine TV ambazo zimekuwa zikifanya vizuri, na sisi tunashukuru Mungu kwamba kwenye kanisa letu sasa la Kimoravian tumepata chombo ambacho kitakuwa ni baraka kwenye ngazi zote, kitakuwa ni baraka kwenye kila eneo, na tunawaombea zaidi na zaidi kiweze kufika mbali kwa ajili ya kutangaza injili. Tunaomba kwamba kisiishie hapa kama mlivyozungumza, muendelee kwenda mbali zaidi, hata vijijini, hata mjini pia, mahali pengine, hata kwenye mikutano mingine ya kiroho kwenye mkoa wetu wa Rukwa tunawalika sana. Kwa hiyo tunawakaribisha na tunasema Mungu awabariki sana. Amen, amen.
Naam, mtazamaji wa Baraka TV, ni imani yangu ulikuwa pamoja nasi katika kujifunza neno la Mungu kupitia ibada hii ya siku hii ya leo. Basi naamini umejifunza mengi. Neno la leo ilikuwa ni kushuka kwa Roho Mtakatifu. Yesu akawaambia, ninakwenda kwa Baba, lakini sitawaacha peke yenu, bali nitamtuma Roho Mtakatifu atakuja kuongoza. Roho Mtakatifu amekuwa ni kiongozi katika maisha yetu. Amekuwa akitusaidia katika kuamua namna ya kufanya mambo yetu. Je, hili jambo ni jema ama ni baya? Roho Mtakatifu amekuwa pamoja nasi kila wakati. Basi nikuombee lililo jema, Mwenyezi Mungu akuongoze, Roho Mtakatifu akawe pamoja nawe, akakufanyia maamuzi katika maisha yako, ukatende yaliyo mema ili kumpendeza Mwenyezi Mungu. Basi namna hiyo tulikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye amefundisha neno hilo, Mchungaji Emeristo Nguvumali Ntangale, lakini mchungaji kiongozi akiwa ni Mchungaji Jeremia Francis Sinkonde. Basi nikushukuru sana, langu jina Vumilia Mwanyangala kutoka hapa kanisa la Airport Moravian, jimbo la Rukwa. Panapo majaliwa, basi siku nyingine tutaungana katika kipindi hiki hapa hapa Baraka TV. Ubarikiwe sana.